Heri ya mwaka mpya na karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojili ya asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Januari 3 mwaka 2022. Mimi ni Saidi Msumi. Michuano ya Mapinduzi Cup 2022 inatarajiwa kuendelea tena leo kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo klabu ya Selemview watawakaribisha Mlandege FC majira ya saa 10:15, ili hali Taifa Jang'ombe wakombozi wa ng'ambo wao watapambana na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM majira ya saa 2:15 usiku kwenye uwanja wa Amaan mjini Unguja. Hapo jana klabu ya Namungo Football Club iliibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Meli 4 City, huku mabingwa kihistoria michuano hiyo klabu ya Azam FC wakitarajiwa kutupa karata yao hapo kesho dhidi ya Meli 4 City katika sherehe za maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi adhimu ya mwaka 1964 Zanzibar. Ikiwa zimesalia siku 5 kuanza kwa michuano ya AFCON 2021 nchini Cameroon, klabu ya Watford ya England imejibu shutuma zilizotolewa na shirikisho la soka nchini Senegal FSF kuhusu kumzuia nyota wao Ismail Sarr kujiunga na Simba hao wa Teranga. Watford wamesema Sarr mwenye umri wa miaka 23 aliumia goti tangu mwezi Novemba na bado anaendelea na mazoezi ya kitabibu na kwamba wao hawadharau michuano ya AFCON, huku FSF wakionyeshwa kusikitishwa na klabu hiyo kutoonyesha heshima ya kumruhusu nyota huyo, huku shutuma hizo zikijiri baada ya Nigeria nao kuilaumu Watford kwa kushindwa kumruhusu nyota wao kinara wa magoli Emmanuel Dennis kujiunga na miamba hiyo ya Super Eagles. Miamba ya Catalunya FC Barcelona wamesogea hadi nafasi ya 5 kwenye msimamo wa La Liga Santander baada ya kuchomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Real Mallorca, goli la Luuk de Jong dakika 44 kwenye dimba la Estadi Son Moix. Kocha Xavi Hernandez aliwakosa nyota wake 17 kutokana na majeruhi na wengine wakiwa na uviko 19 na kumlazimu kuchezesha wachezaji wenye umri wa wastani wa miaka 24 na siku 201, huku mchezo huo ukishuhudiwa na nyota wa vilabu hivyo viwili wa zamani Samuel Eto'o Fils. Matokeo mengine, Rossi Branco Real Madrid walikubali kichapo cha goli 1-0 ugenini dhidi ya Getafe, Atletico Madrid wakichomoza na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Rayo Vallecano, huku Alaves dhidi ya Real Sociedad wakitoka sare ya goli 1-1. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu lililouliza: mchezaji Ibrahim Ajib Migomba Kadabra alijiunga na klabu ya Yanga msimu gani? Jibu ni kwamba Ibrahim Ajib Migomba Kadabra alijiunga na Yanga msimu wa mwaka 2017-18 na kuichezea mpaka msimu wa 2018-19 kisha kurejea katika klabu ya soka ya Simba. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo. Swali la leo linauliza, klabu ya Manchester United ilitwaa makombe matatu yani treble mwaka gani na ni makombe gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa tenis duniani Andy Murray ameorodheshwa kwenye michuano ya wazi ya tenis ya Australia yanayotarajiwa kuanza Januari 17 mwaka huu, ikiwa imepita miaka 4 tangu ashiriki michuano hiyo mnamo mwaka 2019 kwa mara ya mwisho. Bingwa huyo mara tatu wa Grand Slam ataanza kuonekana kwenye michezo ya awali ya Australia Open Warm-Up Tournament kwa kucheza na Mwargentina Facundo Bagnis, na iwapo akishinda basi atapambana na Mbulgaria anayekamata nafasi ya tatu duniani kwa upande wa wanaume Grigor Dimitrov katika mzunguko wa pili. Mzunguko wa 21 ndani ya ligi kuu ya England EPL unahitimishwa leo katika Monday Night Football kwa mchezo mmoja kupigwa katika uwanja wa Old Trafford baina ya mashetani wekundu Manchester United kuwakaribisha Wolverhampton Wanderers majira ya saa 2:30 usiku. Matokeo mengine, Chelsea walitoka nyuma kwa magoli 2-0 kutoka kwa Liverpool na kupata sare ya magoli 2-2 kwenye uwanja wa Stamford Bridge, huku washika bunduki wa Emirates Arsenal the Gunners wao wakikubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa Manchester City the Citizen, ambao sasa vijana wa Pep Guardiola wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 10. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya uongozi mpya wa TBF.
Uchaguzi wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF umemalizika siku tatu zilizopita jijini Dodoma. Ulimalizika tarehe 31 jijini Dodoma siku ya Ijumaa, ambapo matokeo ni kwamba Michael Kadebe aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa kikapu jijini Dodoma ndiye amekuwa rais kwa kura 52 akimpita Magesa ambaye alipata kura 2. Baada ya kupata ushindi huo, amezungumza wazi vipaumbele vyake kuelekea kwenye kuongoza TBF kwa miaka 4 inayofuata. Amesema atajenga viwanja vya kisasa, Amesema atatoa mafunzo kwa makocha na waamuzi, amesema atasimamia bajeti vizuri ya TBF bila kusahau kujenga mahusiano na washikadau, lakini kubwa zaidi kutaka mpira wa kikapu Tanzania ufanye vizuri kimataifa.
Kwa leo tulikusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa majira ya saa 4 dakika 55 asubuhi. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST AFRICA TV.